Sherehe za kuonyesha utamaduni kisiwani Lamu zimeanza rasmi hii leo, huku maonyesho mbalimbali yakipangiwa kwenye sherehe hizi za kila mwaka. Hii ni mara ya kwanza kwa sherehe hizi kufanyika kwa muda wa miaka 3 baada ya kuathirika kutokana na tandavu ya corona kote nchini. Na kama Rahma Rashid anavyoarifu, zaidi ya wageni 30,000 kutoka humu nchini na ugenini wanatarajiwa.
Sherehe za utamaduni kisiwani Lamu zimeng'oa nanga rasmi baada ya miaka 3 ya kutatizika na tandavu ya corona. Hapa tamaduni mbalimbali za Kiamu zikionyeshwa kwa wakazi wa hapa. Sherehe hizi zitapiga jeki uchumi.
Ukumbuke tumetoka kwenye COVID mwanzo, watu wengi waliathirika kibiashara, kiuchumi. Kwa hivyo ni furaha kubwa kwa watu wa Lamu kukuwa wageni wengi wakija, angalau na wao watapata ile nafuu ya kiuchumi. Kama unavyoona vibanda vingi viko hapa vya kuuza bidhaa tofauti tofauti kama nilivyosema.
Hii tamasha ya utamaduni Lamu ni afueni kwa jamii wa kaunti ya Lamu, kwa sababu hili peni ama hizi pesa ambazo zimepangiwa hii mikakati ya kacha yanaingia hapa hapa mikononi mwetu sisi wenyewe wananchi.
Na katika sherehe za ufunguzi, wageni mashuhuri wakiwemo mabalozi wa kigeni walifurika kisiwani.
That there are many different tribes in Lamu, they have different cultures, and by celebrating all these cultures, I think that will attract more tourists.
Kwa Gavana Issa Timamy, matumaini ya kuimarika kwa utalii na uchumi ni dhahiri baada ya kimya cha miaka 2.
Kwa hivyo tayari ninaamini kuwa kwa kiasi kikubwa tumefaulu kuregesha watalii hapa Lamu, na vile vile wale wageni kukiwa karibu maambasada 8.
Zaidi ya wageni 30,000 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe hizi za siku 3 zilizogharimu serikali ya kaunti ya Lamu na wafadhili jumla ya shilingi milioni 40.
Kama wanavyosema, mwacha mila ni mtumwa, na kwa kweli wenyeji kaunti ya Lamu wameamua kutumia mila na tamaduni za kupitia sherehe za utamaduni ili kujiimarisha na kujiinua. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.